Centralia ni mji wa ajabu zaidi na wa kutisha ulioko katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani. Mji huu ulitelekezwa baada ya moto mkubwa wa mgodi wa makaa ya mawe kuwaka chini ya ardhi tangu mwaka 1962 hadi hivi leo bila ya kuzimika kabisa. Moto huu umesababisha uharibifu mkubwa sana wa mji kupasuka na kutoa moshi wenye gesi yenye sumu na hatimaye kuufanya mji huu kuwa ni mji wa roho za mizimu. Mji huu ulianzishwa mnamo mwaka 1866 kama mji wa wachimba migodi wa makaa ya mawe. Makaa ya mawe yalikuwa rasilimali muhimu na mji huu ulikuwa kwa kasi, huku wakazi wakitegemea uchimbaji kama chanzo kikuu cha mapato. Katika miaka ya mwisho 1800 hadi mwanzoni mwa miaka 1900, mji wa Centralia ulikuwa na biashara nyingi, shule, makanisa na ilikuwa na wakazi zaidi ya 2700. Hata hivyo, hatima ya mji huu ilibadilika ghafla sana baada ya ajali mbaya sana kutokea mnamo mwaka 1962. Mnamo Mei 27 ya mwaka 1962, maafisa wa mji huu walifanya usafi na kuchoma takataka ili kuondoa uchafu katika jaa lililokuwa juu ya mgodi wa zamani wa makaa ya mawe. Kwa bahati mbaya zaidi, moto huu haukuzimwa vizuri na ukaingia kwenye migodi ya makaa ya mawe iliyoko chini ya ardhi. Na kwa kuwa makaa ya mawe ni rahisi kuwaka, moto ulianza kusambaa polepole kupitia matundu na njia za mgodi zilizo chini ya ardhi. Moto uliwaka na ulisababisha madhara makubwa sana katika mgodi huo. Miaka michache baada ya moto kuanza, watu walianza kuona moshi ukitoka ardhini. Wakazi waliripoti kuwa walihisi joto kali kutoka ardhini na baadhi ya nyumba zilianza kuwa na nyufa kwenye sakafu na baadhi ya kuta. Gesi ya hatari ya carbon monoxide ilianza kuathiri vibaya afya za watu na baadhi yao walianza kuugua sana. Mwaka wa 1981, mtoto mdogo aitwaye Todd Domboski aliponea kifo baada ya shimo kubwa kufunguka chini ya miguu yake na karibu kudumbukia ndani ya shimo hilo. Kufuatia tukio hilo, serikali ya Marekani ilianza kufikiria jinsi ya kuhamisha watu kutoka katika mji huu wa Centralia. Mnamo mwaka wa 1984, serikali ya Marekani ilitumia zaidi ya dola milioni 42 kuwahamisha wakazi wa mji wa Centralia kwa sababu mji huo haukuwa salama tena. Mwaka wa 1992 nyumba nyingi zilivunjwa na mji huu rasmi ulifutwa kutoka kwenye ramani za serikali. Kufikia mwaka 2013, hata nambari ya posta kwa maana ya zip code ya mji huu wa Centralia ilifutwa rasmi, ikiashiria kuwa mji huu haupo tena kisheria. Moto huo bado unawaka chini ya ardhi na unatarajiwa kuendelea kwa zaidi ya miaka 250 kwa sababu ya makaa ya mawe yaliyopo chini ni mengi sana. Na hivi sasa ni karibu watu watano tu ndio waliobaki katika mji huu, wakikataa kuondoka licha ya tahadhari nyingi walizopewa na serikali. Barabara kuu ya zamani ya mji huu inayojulikana kama Route 61 imepata jina jipya la Graffiti Highway kwa sababu imejaa michoro ya watu waliotembea eneo hilo. Na eneo hili limekuwa kivutio cha watalii, hasa wale wanaopenda kutembelea sehemu zenye historia ya kutisha na za ajabu zaidi. Watu wengi wanaamini kuwa mji huu wa Centralia umekuwa ni mji uliodhibitiwa na laana. Baadhi ya hadithi maarufu ni ile hadithi ya laana ya kasisi wa Kikatoliki ya mwaka 1869. Hadithi hii inasema kuwa mnamo mwaka wa 1869 kasisi mmoja wa kanisa Katoliki alilaani mji huu wa Centralia baada ya kiongozi wa mji huo kutengua mkataba wa ardhi wa kanisa hilo. Kasisi huyo alitabiri kuwa mji huo ungeungua moto na ungeachwa kuwa mji wa roho. Hadithi ya pili inayosimuliwa ni hadithi ya kivuli Cha roho zinazotangatanga. Wengine wanasema kuwa walikuwa wakiona vivuli vya watu au kusikia sauti zisizoelezeka zinazotembelea mji huu wa Centralia, hasa nyakati za usiku. Lakini hadithi nyingine ni ile hadithi ya Silent Hill, ambapo ilikuwa ni sinema na michezo ya video. Mji huu umetajwa kama msukumo wa filamu na michezo ya video ya Silent Hill, ambapo katika filamu hiyo ilionyeshwa kuwa mji umefunikwa na moshi wa sumu na una matukio ya kutisha sana. Hakika mji huu wa Centralia si salama kwa sababu ardhi yake inaendelea kuporomoka siku hadi siku. Kuna gesi hatari na moto wa chini wa ardhi hauwezi kuzimika leo au hata kesho. Serikali imeweka mabango ya tahadhari kwa wageni wanaojaribu kutembelea mji huo. Ingawa ni hatari sana, lakini bado watalii wa masuala ya ajabu hujaribu kuingia katika mji huu kwa siri kubwa ili kushuhudia matukio ya kutisha. Mji wa Centralia ni moja ya miji ya ajabu zaidi duniani. Ilikuwa mahali pa ustawi mkubwa, lakini sasa ni mji wa roho unaoshuhudia moto wa milele chini ya ardhi. Moto huu umeteketeza mji mzima na umefanya kuwa moja ya maeneo yanayoogopwa zaidi nchini Marekani.